Wengine wamempa jina jipya, mlevi wa taifa. Wengine wanamuita Pierre aka Konki Fire, jina ambalo ndio linalomweka mjini sasa hivi. Pierre ametokea kuwa kipenzi cha watu kutokana na jinsi ambavyo aliingia kwa kufahamika kucheza muziki huku akiwa amelewa na vile vile kutamka maneno yake kama vile ambavyo umezoea kumsikia. Kwa hiyo sasa hivi ameendelea kupata mashavu sana, na hivi karibuni alikuwa Nairobi nchini Kenya. Alialikwa katika klabu itwayo Brand Nairobi ambapo alifanya ile wanayoita ni special appearance. Lakini akiwa huko pia alizunguka katika vituo mbalimbali vya radio, na kuna clip moja mtangazaji wa radio wa huko nchini Kenya jijini Nairobi, Jalango, alishare baada ya kufanya naye interview katika kituo anachofanyia kazi. Kwa hiyo Liquid aka Konki Fire ametokea kuwa maarufu sana si tu Tanzania lakini pia East Africa. Na sasa kile ambacho nimekiona ni kwamba amepata shavu jingine ambapo atasafiri kwenda Dallas, Texas katika shughuli fulani ambayo imeandaliwa na Watanzania huko. Hebu msikilize hapa mwenyewe akielezea nini ambacho anakwenda kukifanya huko Marekani mwezi wa 4.
Chi mama hatari fire. Tanzania Day, Dallas, Texas, mwezi wa 4 mwaka 2019 ni hatari fire. Konki Fire. Mama nakufa leo, hatari fire. Ehe! Iyo Tanzania Day itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Dallas, Texas, mwezi wa 4 2019 ni fire, ni Konki Fire. Hatari fire. Everybody say yeah!
So wengi wanamtabiria kwamba Liquid aka Konki Fire ataendelea kupata mashavu mengi zaidi, na kile ambacho kinatabiriwa kuwa kitamtokea, pengine atapata endorsement kutoka kwa kilevi kimoja. Hilo haliepukiki kwa sababu huyu anafaa kabisa kuwa brand ambassador wa kilevi fulani, bia, konyagi, whisky, champagne ama kilevi kingine kile, kwa sababu yeye maisha yake haya ya kunywa pombe ndio ambayo yanampa shavu. Of course amekuwa akipata mashavu ya hapa na pale, appearance katika club mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, lakini wengi wanavyomuona wanaona kabisa kwamba kuna mengi zaidi ambayo yatakuja mbele yake. Kuna wengine ambao wanamtabiria kwamba atachuja ama umaarufu wake utaisha kama ambavyo ilivyokuwa kwa Dr. Shika ama Harmorapa na wengine. Wengi wanasema hivyo, lakini wewe unasemaje? Unadhani naye vile vile ataishia kupotea kama walivyopotea Dr. Shika na wengine waliokiki kwa muda fulani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.